Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni, ni kwamba mkali wenu bwana amemtupia dongo Diamond Platnumz. Unaelewa? Yaani mkali wenu amemtupia dongo Diamond Platnumz. Kitu ambacho tunakifahamu ni kwamba mkali wenu na Harmonize kwanza kabisa ni kabila moja, yani wote ni wa Makonde. Lakini ukiachana na hiyo issue ya kabila, vile vile tumenotice kwamba mkali wenu ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize. Yani mara nyingi sana mkali wenu amejionyesha akiwa anamsupport Harmonize to the maximum. Yani mara nyingi imekuwa ni hivyo. Sasa kitu ambacho tumekuja kunotice leo bwana ni kwamba kuna video ambayo mkali wenu ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo hii video bwana inaonyesha jinsi gani ambavyo ameamua kumtupia kijembe. Maana hiki ni kijembe kabisa live, ambacho hiki kijembe bwana kimekwenda kwa Diamond Platnumz. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize mpenzi wake ni Poshi. Lakini pia vile vile kitu ambacho tumenotice ukiachana na issue ya Harmonize kujua kwamba ni mpenzi wake Poshi, Diamond mpenzi wake sasa hivi wa muda mrefu ni Zuchu. Sasa tunaelewa tofauti ambayo ipo kati ya Poshi na Zuchu, kwamba Poshi ni mwanamke ambaye ana bonge moja la shepu, lakini Zuchu ni kinyume chake. Yani Zuchu yeye ni msichana ambaye hana shepu kama the way ambavyo Poshi alivyo. Sasa kwa kawaida, kwa scenario ambazo zimezoeleka mtaani ni kwamba wadau wengi sana wakionaga kwamba mwanamke akiwa na shepu wanasemaga kwamba bebe wake anafaidi. Umeona bwana? Lakini wakiona mwanamke ambaye hana shepu wanasema da, bwana jamaa anajikaza. Unaelewa? So hivyo ndivyo mambo yanavyokuaga. So hiyo ndiyo scenario ambayo mkali wenu ameshuka nayo. Au vipi bwana? Kupitia ukurasa wake wa Instagram mkali wenu bwana ameandika pale kwamba Diamond anafaidi. Hebu mtazameni mpenzi wa Diamond jinsi alivyokuwa na shepu. Sasa inakuwaje anasema kwamba mpenzi wa Diamond yuko na shepu wakati tunajua kabisa kwamba mpenzi wa Diamond ni Zuchu na shepu hana? Kwa hiyo it means kwamba hapa ndo maana nikasema kwamba hiki kilikuwa ni kijembe kwenda kwa Diamond Platnumz kuhusiana na mpenzi wake Zuchu kwamba hana shepu na mtu anayefaidi ni mpenzi wake ambaye ana shepu ambaye ni Harmonize. So ni kama vile amefanya, yani ni kama vile amempaka Diamond mafuta kwa mgongo wa chupa. That's what it means kwa hii scenario ambayo mkali wenu ameizungumza. Nataka hapo msikilize wewe mwenyewe mkali wenu alichokisema, lakini kabla ya yote nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili uwe karibu na channel yetu, ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Make sure una subscribe na pia vile vile maoni yako unaweka hapo katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tunataka umsikilize hapa mkali wenu kitu ambacho alichomwambia Diamond kuhusiana na mpenzi wake, lakini pia vile vile amefanya comparison na Harmonize na mpenzi wake Poshi.
E bwana, kwa upande wangu mimi, lakini kwa upande wangu mimi Diamond anafaidi sana kuliko hata Harmonize. Je, kwa upande wako wewe nani anafaidi kuliko mwenzake? Tazama hii video alafu toa maoni yako. Diamond unafaidi blaza. Cheki shape.
Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho alichosema kwamba Diamond unafaidi, cheki shape, alafu akaonyesha ile video ya Harmonize akiwa yuko na Poshi kwenye boti, alafu Poshi mule ndani tunaelewa na bonge moja la shape bwana, and then Diamond akiwa na Zuchu kwenye mtumbwi na the way ambavyo Zuchu alivyoumbika. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na ameposti hivyo alafu akaishia hapo, alafu akauliza nani anayefaidi kati ya hao wawili bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia katika hizo video wakati zinaonekana ni kwamba mkali wenu bwana alikuwa pia akiplay wimbo wa Don't You Go Far Away, wimbo wa Harmonize. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho amekifanya mkali wenu. Umeona bwana, ambapo wadau wameona kabisa kwamba mkali wenu hapa alichofanya bwana ni kama unafiki fulani hivi, amemnafikia Diamond Platnumz kwa kusema kwamba anafaidi kwa sababu mpenzi wake ana shepu, lakini tunaelewa kwamba Zuchu hana shepu, mwenye shepu ni Poshi, mpenzi wa Harmonize. So mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli huko mtandaoni.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho wamekifanya, na hapa comment bwana zimekuwa nyingi sana. Hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Alafu yeye mwenyewe Mkaliwenu alipopost hiyo video akaweka hapa chini caption ambayo inasomeka kwamba nani anafaidi, alafu akaweka emoji za kukimbia. Hapa wadau bwana amesema kwamba bwana ndio amesema kwamba kuna mtu amekuja amecomment kwamba mimi ndo nafaidi kuliko wote. Kwa anasema bwana dahe bwana Diamond anafaidi kwa sababu anakula original, huyo mwingine ni feki. Kwa mtu amesema bwana raha ya mwanamke awe anabebeka bwana. Wachana kabisa na hayo matukunyema. Kwa mtu anasema kwamba kuna mtu amesema kwamba bwana chogi tupu. Kwa mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment, huyu ni Baraka 4540_ ameandika kwamba demo Harmonize mtamu. Akili 200 huwezi nielewa. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana unampa nini hicho anacho kifaidi kaka? Mimi sijaelewa swali. Kwa sababu bwana Zuchu hapo ndo anaonekana mtamu nyie. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana huna content brother, ya comedy, kafanye uchambuzi tu. Mtu mwingine anasema bwana Diamond ndo anayefaidi zaidi kati ya hao wawili. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana wembamba ni moto kweli kweli kaka, kama ulikuwa hujui. Umeona bwana, kwa kuna wadau hapa wanakuambia kwamba wasichana wembamba ndio moto. Bwana, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Diamond kweli anafaidi. Kuna mtu hapa anaitwa Official Shelby anasema kwamba Poshi habebeki. Watu hao wanakuambia kwamba Poshi habebeki kwa sababu anaonekana ana mwili mkubwa. Kwa mtu anasema bwana kiukweli issue ya kufaidi unazungumzia anafaidi nini sasa? Sijajua nini unachomaanisha. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema bwana Zuchu ni moto. Kwa mtu anasema bwana haya bwana umeshinda wewe. Kujisifia kijana. Kwa mtu bwana bwana hapana, huu ni unafiki bwana, Harmonize anafaidi. Kwa mtu anasema bwana Harmonize anafaidi sio kwa mzigo huo. Kwa mtu anasema bwana kuna comment naitafuta sema sijaipata. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Umeona bwana, kwa hapa kila mtu bwana hapa yuko na maoni yake na comment ni nyingi sana kiukweli. Kwa mtu amesema kwamba bwana leta mada za maana, waza zaidi sio maisha ya wengine. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa ndio kwamba bwana mtu ambaye amechukua hizo video ndo alikuwa na faidi zaidi. Kwa mtu anasema bwana kaka ulichokisema hapo ni unafiki sana. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hizo ni comment ambazo zimejitokeza katika page ya Mkali Wenu yeye mwenyewe baada ya kuposti. Alafu kuna mtu mwingine hapa naye pia akaja akapost akasema bwana hebu angalieni hii video vizuri, jamaa alikuwa anamaanisha nini? So ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa bwana. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka kwamba Mkali Wenu bwana alikuwa anataka tu kuanzisha mada mtandaoni, watu waje wa comment, na kweli comment zimejitokeza nyingi na kila mtu ameelezea the way ambavyo yeye alivyoielewa hiyo video au anavyoichukulia hiyo mada. Kwa hiyo ufumbuzi wa mada hiyo umewekwa wazi. Umeona bwana bwana, kwa hiyo kuna watu bwana wameweka wazi kwamba Diamond ndiye anayefaidi na mpenzi wake Zuchu. Wengine wanasema kwamba anafaidi Harmonize kwa sababu ya mzigo mkubwa ambao wa Poshi yuko nao. Wengine wanasema kwamba Harmonize hafaidi, anafaidi ni Diamond kwa sababu Poshi ya bebeki, Zuchu ni portable. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.